Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kwa hiyo kwenye laini tunaye Haruna Niyonzima. Ni hili ambalo linaenda kujitokeza hiyo kesho kwenye mechi yako ambayo ndio itakuwa ya kuagwa rasmi kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Unaweza ukazungumziaje hili zaidi, na mara baada ya taarifa hiyo kuipata ulijisikiaje, lakini pia unawaambiaje wanayanga ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa? Karibu sana.
Kwanza natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu wangu kwa sababu naamini kuja Tanzania kwa mapenzi mazuri kabisa na makubwa, wanayanga wakanipokea vizuri na Mwenyezi Mungu akaniwezesha kufanya kazi na kuishi na Watanzania vizuri. So kwangu hicho ni kitu kikubwa sana kwanza ambacho nakishukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana Watanzania na wanayanga kwa ujumla. Lakini pia mapokezi nimepokea vizuri. Unajua mwisho wa siku tujifunze kuwa tunawashukuru watu kabla hawajafa. Unajua siku nyingi, siku zote watu unakuta mtu kafa ndio watu wanaanza kusema kama alikuwa ni mzuri, aliwasaidia au alifanya kitu fulani, lakini mimi niseme ni jambo nzuri sana na nawashukuru wanayanga, nawashukuru uongozi wa Yanga, nashukuru mfadhili wetu GSM, na nawashukuru wote kwa sababu ni jambo nzuri na ni jambo la busara sana.
Tutegemee kumuona Haruna Niyonzima akirejea tena kwenye soka la Tanzania ama hii ikoje?
Mimi labda niliweke wazi, nimemaliza labda mkataba na Yanga na tukaamua sisi wote kuagana vizuri kwa sababu tumeishi vizuri na Yanga ni nyumbani, Tanzania ni nyumbani, lakini mpira bado unacheza, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimeishi kwenye mpira, maisha yangu yote yalikuwa ni mpira na malengo yangu ni bado nipo kwenye mpira. Inshallah naweza nikarudi labda nikiwa mtu mwingine, nikiwa mwalimu, nikiwa yani chochote kwenye mpira, lakini na imani Tanzania nitakuja sana.
Na kile kitendo cha wewe kutoka Yanga kwenda Simba ilionekana ni kama vile hauna mapenzi na timu hiyo. Hii imekaje Haruna?
Hapana, mimi naamini watu ambaye wanajua mpira na wanajua maisha ya mpira hawawezi kuwa na tatizo hilo, kwa sababu mwisho wa siku hautoki timu moja kwenda nyingine kwa sababu labda unawachukia, bali unafanya hivyo kwa sababu ya maisha. Lakini niseme pia nilipata bahati kubwa sana kabisa ambaye naweza nikasema nawashukuru sana wanayanga kutambua kwamba mimi niliwafanyia kazi na kuweza kunirudisha nyumbani, kwa sababu najua siku zote unaweza labda ukafanya kitu watu wakajua umekosea, lakini mimi naamini kama nilivyosema, watu ambao wanajua mpira wanajua ni jambo la kawaida sana, na wanajua sikuwa na nia mbaya, na ndio maana wakaweza kunirudisha nyumbani. So naona kwangu mimi sio shida, kwa sababu Yanga ni timu ambayo naiheshimu, ni timu yani ni nyumbani, na hicho kitu ambacho labda watu wanaweza wakafikiria kwenye vichwa vyao, mimi kwangu naona sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nimekuja Tanzania kweli kutafuta kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hivyo vitu vingine, kuna kukosea, kuna kufanya kitu ambacho labda watu hawatapenda, lakini mwisho wa siku huyo ni mpira. Mpira sio vita, mpira ni umekuwa maisha, umekuwa business. So kwangu niseme alhamdulillah, nilitoka na nikarudi na naenda kuachana na timu yangu kwa amani na kwa upendo kabisa. Hicho ndio kitu kikubwa sana, mengine ni ya dunia.
Baada ya kuagwa kesho na Young Africans, nini hasa ambacho kitafuata sasa baada ya hapo?
Mimi niseme naagwa kesho, lakini bado tuna mechi tatu ambazo watu watambue kwamba bado ni mchezaji wa Yanga mpaka ligi itakavyoisha na mchezo wa FA. So mambo mengine naamini mimi nipo na of course Mpenzi wangu, kitakachofuata watakuja kuelewa baadaye, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kitakachofuata kwa sababu bado mimi ni mchezaji, sijaritaya hata kama naachana na timu, lakini nitawajuza wapi naenda, timu gani naenda kucheza na mambo mengine.
Ndio. Sawa. Asante sana.
Mara kama kibongo.
Mara pap kaonekana KMC anaupiga mwingi.
Wapi?
Azam FC huyu hapa.
Aya.
Rudisha sherehe yetu, rudisha sherehe yetu.
Wapi tujojo tuzungumze tena tulikuwaga.
Lakini unajua huyu Mtanzania sasa hivi. Yaani kama vile tayari Mtanzania.
Yuko nyumbani. Si unaona anavyosema yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ni kweli.
Yuko nyumbani.
Lakini mara baada ya hili ambalo Yanga wamelipanga kulifanya siku ya kesho kwenye mechi ya IHF, kama kumwaga Haruna Hakizimana Niyonzima, vipi kwa wachezaji wa zamani ambao nao pia wamecheza kwa mafanikio makubwa zaidi katika klabu hiyo na klabu zingine hapa nchini Tanzania?
Ndio.
Lakini pia huyu amecheza katika timu ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Yusuf Macho Muso. Yeye naye amekuwa na maoni tofauti juu ya hii ambayo Yanga wameandaa kwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Anasemaje?
Lakini naye amecheza Simba pia.
Ndio.
Haruna Niyonzima ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya Yanga kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa. Kipindi cha Haruna anaingia Yanga ni miongoni mwa vipindi ambavyo klabu ya Yanga ilikuwa inafanya vizuri, na yeye kama mchezaji kwa nafasi yake kipindi hicho kwa kweli alikuwa anatoa mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama Yanga wameamua kumfanyia hafla ya kumshukuru au kumwaga, mimi nafikiri hawajakosea, ni jambo jema na ni jambo la msingi sana. Isipokuwa kitu ambacho nilitarajia kwa klabu ya Yanga kama wameamua kufanya hivyo, bado walitakiwa wafanye hivyo kwa wachezaji wengi sana. Klabu ya Yanga kuna mchezaji kama Mrisho Khalfan Ngassa, bado kuna kina Kelvin Yondani na wengineo. Wale ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitumikia klabu ya Yanga kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama klabu inaamua kuonyesha utu, uungwana, uadilifu kwa kuthamini michango ya wachezaji wake, basi wangejitahidi kufanya sherehe hiyo isifanyike kwa Haruna Niyonzima peke yake, basi angalau wangewajumuisha baadhi ya wachezaji wengi ambao kipindi cha hivi karibuni wameweza kuitumikia Yanga kwa kiwango cha hali ya juu sana. Hili ni jambo ambalo inaonekana Yanga wanalifanya kisiasa tu, kwamba kuna pointi fulani wanaamua kuifanya, basi wanaamua kutumia jina la Haruna Niyonzima kuonyesha kwamba kweli wao wanathamini michango ya wachezaji, kitu ambacho sio sahihi. Kuna baadhi ya watu pale Yanga walikuwa ni nembo ya klabu, bado kama klabu wangeweza kuyafanya makubwa kwa watu hao, hasa wachezaji wazalendo. Mara moja tu Yanga wamethubutu kufanya kwa, nakumbuka mwaka juzi wakati bwana Cannavaro anastaafu kucheza mpira na Nadir Haroub, lakini bado kuna watu wengi hasa wachezaji wazalendo wazawa wa Tanzania ambao wanastahiki heshima kubwa sana zaidi ya Haruna Niyonzima. Kwa hiyo kama wanaamua kuonyesha kwamba wanathamini michango ya wachezaji waliopita au walioitumikia klabu yao ya Yanga, basi bado naamini wanatakiwa wakae chini wachunguze upya kwamba wanachokifanya wanafanya kutoka moyoni au ana lengo maalumu linalowasukuma kufanya hivyo kwa mchezaji huyu mmoja. Hili ni jambo ambalo wanatakiwa waliangalie, lakini kwa ujumla wake nawapongeza kwa jambo hili. Kama wameamua kufanya hivyo, basi litawajengea heshima kubwa sana klabu ya Yanga, ila nasema warudi tena kukaa chini wachunguze. Kuna watu ambao ndani ya klabu ya Yanga ni nembo, wanatakiwa wawaite wa angalau waonyeshe umma kwamba wanawashukuru watu hawa, si kupitia kwa mtu mmoja kama Haruna Niyonzima kutaka kuonyesha kwamba wao wanashukuru michango ya wachezaji, kitu ambacho sio sahihi.
Sawa. Yusuf Macho Muso huyo mchezaji wa zamani.
Dhana hizo.
Yusuf Macho Rwenda Muso.